Amewataka Wakenya kuinua mkono kujiunga na serikali ya William Ruto, huku akisisitiza kuwa Rais William Ruto ana azimio kuhakikisha kuwa wananchi wananufaika na uongozi wake. Wetangula alisema haya alipozuru kaunti ya Tana River pamoja na seneta wa kaunti hiyo Danson Mungatana na mbunge Majimbo Kalasinga.
Akionekana kuisuta upinzani siku moja baada ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuisuta serikali kutokana na gharama ya maisha baada ya kupanda kwa bei ya mafuta nchini, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amewarai wakazi wa eneo la Tana River kuiunga serikali mkono, kwani Rais Ruto anafanya lile awezalo kukwamua uchumi wa taifa.
Na William Ruto tumuunge mkono kama rais wetu, tupunguze mambo ya maandamano, mambo ya fitina na mambo ya siasa duni, ili tujenge nchi yetu. Na nchi yetu ikijengwa vizuri, ndiyo maisha yenu itaboreka.
Kaunti ya Lamu ikikumbwa na visa vya mashambulizi ya kigaidi, Wetangula vilevile amewahakikishia wakazi wa kaunti hizo mbili kuwa serikali kupitia Wizara ya Usalama itahakikisha usalama umeimarishwa.
Na nyinyi hapa Tana River na ndugu zetu wa Lamu, mjue shida ya Lamu ni shida ya hapa. Nimeambia Mheshimiwa Kindiki atakuja kuketi na nyinyi mzungumze mambo ya usalama, ili wale majambazi wanahangaisha watu, kazi yao itadidimia. Kazi ya jambazi lazima tupigane nayo, kama ni kuwapeleka kotini wapeleke, kama kuwapeleka jela waende, ili hawa mama hawa wazee waketi kwa amani, walinde mali yao, wafurahie kuwa Wakenya.
Viongozi walioandamana naye wakiongozwa na Seneta Danson Mungatana wamelilia ukosefu wa usalama katika eneo hilo, huku mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga akiatilia maanani semi za Wetangula ya kuwarai wenyeji kuiunga serikali mkono.
Mzungu anatembea na mahelikopta, anasumbua ng'ombe, anasumbua mbuzi. There is a mzungu who is claiming conservancy over all the land here. Watu they don't know, hakuna boundary ya KWS, hakuna boundary ya mzungu, hakuna boundary ya conservancy. The people are suffering, Your Excellency.
Kaunti ya Bungoma, Kakamega, Busia, Trans Nzoia na Vihiga yote, sisi Mheshimiwa Wetangula